Gani mpenzi mtazamaji wa Ipinda Online TV, ni siku nyingine tena ya tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka 2025, nakwenda kusogezea yaliyochomoza katika kurasa za mbele za magazeti ya leo Jumatano tarehe 8 mwezi wa kwanza. Kwanza kabisa naanza na gazeti la Mwananchi Tanzania. Hofu ya kipindupindu shule zikifunguliwa. Minyukano ya wagombea kambi za Mbowe Lissu za mulikwa. Sura tofauti za Gambo Makonda. Kibano wasioendeleza visiwa kiuchumi Zanzibar. Visiwa vilivyokodishwa. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Watanzania wachangamkia kituo cha kimataifa cha biashara Ubungo. Wafanyabiashara sita kotini hasara ya bilioni 2.1 TRA. Habari ukurasa wa 20. Ukodishaji kwenye visiwa waanza kulipa. Samia asifu afungua hoteli. Waliokodishwa wasioendeleza wapewa miezi 3. Ombi la Lissu lateketezwa Chadema. REA mbioni kufikisha umeme vitongoji 20,000. Mrithi wa Kinana kupatikana Januari 19. Habari kamili ukurasa wa 4. Machinga yatimua waliojipenyeza kwao kukwepa kodi. Habari Leo michezo limeandika mashabiki Barcelona wataka Laporta ajiuzulu. Chama arejea kikosini Yanga. Yanga yaitangazia vita Al Hilal Januari 12. Zanzibar Heroes yaapa kupambana Mapinduzi. Simba tunataka ushindi Angola. Gazeti la Zanzibar Leo limeandika Dr. Samia asema kupunguzwa urasimu kumeongeza uwekezaji. Serikali inatambua umuhimu sekta ya habari Kaduara, ukurasa wa 3. Dr. Mwinyi ameyapa heshima Mapinduzi. Mrithi wa Kinana CCM kujulikana Januari 19. Tetemeko laua zaidi ya watu 80 China. Miaka 61 ya Mapinduzi ya Zanzibar. Gazeti la Zanzibar Leo kurasa za michezo limeandika Yanga yataja dau la kumuuza Mzize. KVZ yapata kocha mkuu mpya. Ombi aiondoa Chelsea mbio za ubingwa EPL. Majira gazeti huru la kila siku laandika Rais Samia anavyotimiza ahadi yake ya kumtua ndoo ya maji mwanamke. Marekani yailaani M23 kwa kuvunja usitishaji mapigano. CRDB yazindua mikopo ya ada shule za msingi na sekondari. Dr. Nchemba afungua mafunzo kamati PAC. Samia Mwinyi waapa miezi 3 wawekezaji. Dr. Nchemba aipongeza TRA kuimarisha mapato. Mbunge Gambo RC Makonda hapatoshi. Matatani kwa kunajisi mtoto wa mwaka mmoja hadi kifo. Majira katika kurasa za michezo limeandika kikosi cha Simba chatua salama Zanzibar, waanza mikakati mizito kujua Bravos ya Angola. Ramovic Yanga SC njia nyeupe robo fainali. Kusogezea gazeti la Raia Mzalendo Tanzania, ukweli na uwazi. MNEC asasi CCM itaendelea kupinga ukatili wa kijinsia. CCM kumpata mrithi wa Kinana Januari 19. Mnyika amshukuru Rais Samia kwa kuimarisha demokrasia. Gambo ajibu mapigo tuhuma za Makonda. Ahoji uelewa wake kuhusu kazi za mbunge. Amshangaa kujibu maswali aliyoulizwa waziri. Wanafunzi 86 St Anne Marie Academy wachaguliwa shule za vipaji maalum. Mwandishi aliyetangazwa kupotea akutwa hoi Moi. Raia Mzalendo habari za michezo laandika mbunge asenga mfano Tanzania ligi ya wanawake 2024 ukurasa wa 14. Kiungo wa AS Vita Yanga SC kimeeleweka. Rais Dr. Samia atoa kongole kwa Simba. Gadiel Michael atoroka Chippa United. Gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza. Habari katika vichwa vya magazeti vimeandika CCM yatangaza mchakato mlisi wa Kinana. Makalla asema mkutano mkuu utafanyika Januari 18. Tani 769,060 za mbolea zasambazwa kwa wakulima. Viongozi Misa Tani waahidi kushirikiana na boti. Gazeti la Taifa Tanzania michezo limesema Pauli Shughuli amshtua Fadulu jinsi ya kumtumia Mpanzu. Yanga yaifuta Al Hilal kesho alfajiri. Yanga yaifuata Al Hilal kesho alfajiri. Sadio Mane aweka wazi mpango wake wa kupata watoto. Kwa kuhitimisha na gazeti la Daily News limeandika Why TZ attract investors. CCM sets stage for new vice chairperson. ISO's government move to boost democratic growth. Sports Fadulu craft Mpanzu timelized.